Tumewajengea uwezo kuhusiana na mwongozo mpya wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ulioboreshwa, kwa maana kwamba tulikuwa na mwongozo wa uwezeshaji wanawake kiuchumi wa mwaka 2022, lakini sasa hivi umeboreshwa mwaka 2024. Kwa hiyo tuna mwongozo mpya, na mwongozo umeelekeza kwamba sasa mikutano hii ya majukwaa iko kule chini kwenye vikundi, na vikundi vya wanawake vilivyoko kule chini kwenye mitaa ndio hivyo vinavyoundwa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ngazi ya mtaa. Kwa hiyo huko ngazi ya kata na ngazi ya halmashauri wenyewe wana kazi ya kuratibu, lakini kazi kubwa ya mipango kazi inatakiwa ipangwe kule na vikao vifanyike kule katika ngazi za mitaa. Hivyo tumepeana hayo majukumu na tumeelekezana huo mwongozo, ili baada ya hapa sasa tukitoka kule kwa kushirikiana na waratibu ambao ni maafisa maendeleo ya jamii ngazi za kata, waende wakasaidie kwamba ngazi za mitaa wanatengeneza hiyo mipango kazi yao na kuisimamia kwamba kuona kwamba inatekelezwa. Lakini pia tumewapa hii fursa ya mikopo ya 10% kwa maana kama jukwaa sasa kule kwenye mitaa tuna wajibu wa kuibua miradi mizuri na yenye tija ambayo itakayoweza kushindana ili iweze kulipata mikopo na vile vile iweze kusaidia katika uendeshaji wa miradi ya jukwaa katika kule mitaa yao. Lakini pia wakiungana na kupitia wao wenyewe wakikaa kwenye mpango kazi wao watakavyopanga, tutawasaidia ikiwemo kuanzisha mfuko wa kuweka akiba, hiyo wote tutawaongoza. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba baada ya hapa kitakachofuata ni kule kwenye mitaa kwenda kufanya kuainisha vikundi vyote vya wanawake vilivyopo kule na kufanya mikutano ile kupata utayari ambaye wale pase wapo katika nia ama wana utayari wa kuingia kwenye majukwaa. Tukishaanza nao hao, basi ndio tutaweka mkakati na mpango kazi wa kuona namna gani tunaweza tukatekeleza haya masuala ya jukwaa.
Yako mengi ambayo kwamba leo tumeseminishwa tujue, kwa sababu tuliokuwa wengi tulikuwa tuna kigugumizi kuona ni namna gani upatikanaji wa mikopo, kwa sababu tumekuwa tukienda kuwasumbua sana maafisa maendeleo katika kata zetu bila kupata majibu sahihi. Lakini leo tumepata majibu yaliyojitosheleza, kwani afisa maendeleo wa jiji dada Hidaya ametuelimisha vizuri kwamba wapo katika mchakato wa kuliweka jambo hili katika hali nzuri ya kibenki. Wanaona namna gani kwamba waliweke kibenki, sio vile tulivyokuwa tumezoea awali. Kwa hivyo basi tumefurahishwa kwa sababu ya nini? Tulikuwa tuna kigugumizi, hivyo tumepata data kamili kwamba tuvute subira. Subira ina malipo.
Shauri serikali, kama ni kweli huo mkopo upo, basi wasituzungushe, angalau basi wafanye haraka, hata mwezi huu wa kwanza tulionao tuweze kupata hiyo mikopo, tuendeleze biashara zetu na kukuza uchumi kwa kasi. Maana ninachokiona kwa sasa hivi ni kwamba mwezi wa 12 huu unaisha, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 wanafunzi wanafungua shule. Mitaji yetu tulionayo itaenda kuishia kwenye manunuzi ya vifaa vya shule kwa ajili ya wanafunzi na kulipia ada. Hivyo basi hiyo mikopo ambayo tayari wengine tumeshajaza fomu mpaka leo, tunaomba at least mwezi huu wa kwanza unaoanza.